Ninapofika hapa kambini sikukuta mtu yeyote, nikiwa na hawa wenzangu wafugaji wenzangu wa hapo majirani. Nilipofika hapa ndio nikakuta tu ndama wadogo wale waliyetoka kuzaliwa na vitoto vya mbuzi, na vingine nikakuta vimekufa vitoto vya mbuzi pale. Muda fulani ng'ombe hazipo, ndio tukatoka hapa sasa nazifuatilia sasa, kwa sababu alisema alielekea nani kusini, ndio nikaa naelekea hivi na wenzangu hawa wafugaji, ndio tukaenda kukutana na mbuzi hapo huko mbele, ndio tukarudi tukamwambia yule mchungaji wa mbuzi, mwenzako kule amepigwa na kambi limeshachomwa lote na mbwa zimepigwa tatu na mbuzi zinania. Akasema mbona mimi mbuzi kabla sijatoa hapo, helikopta hiyo ilikuja kwanza ndio ilitua mle kwenye zizi la mbuzi, kwa hiyo mbuzi zilitoka zinakimbia. Kwa hiyo nikamwambia, kwa hiyo wale watoto wa mbuzi wamekufa. Anasema inawezekana walikanyagwa na nani na helikopta. Mimi ndio nikaa nimetangulia nimekimbia. Ndipo hapo mimi nikaa ndio tukawa naswaga mbuzi, tunafika hapa tukawa tunakusanya watoto wa mbuzi na wale ndama wadogo, tukawa tunaanza safari kuwapeleka huko nani kwenye makazi huko. Lakini lengo la kuleta hao mifugo hapa ni kwamba kule tunakoishi ni maeneo ya kilimo. Kwa sasa ile mipunga imeshakuwa yani imeenda inakomaa, sasa huwa inaleta shida ikianza kukomaa mifugo. Sasa tukatoka huko tukaja maeneo haya nikiamini haya maeneo ni maeneo ya kijiji cha Mwanala, nikiamini
Maeneo gani haya? Haya ni maeneo gani? Ni maeneo ambayo mmeruhusiwa kufanya shughuli au ni hifadhi?
ni maeneo tuliyoruhusiwa kufanya shughuli. Kwa baada ya kupita ule mchoro tuliambiwa kwamba tuendelee kuwepo pale tunaposubiri taratibu zingine za serikali wanapoendelea nazo. Kwa hiyo haya maeneo ndio yalikuwa maeneo ya malisho
Tamko lilikuwa linataka nini? Mlilisikiliza lile tamko?
la kwamba
Tamko lilikuwa kwamba haya, hili si zizi jipya hili.
ndio.
Sasa kwa nini umeanzisha zizi jipya na pale una zizi lingine liko pale juu, au haya ya kule juu? Kwa nini wale hawa watu wa TANAPA hakuweza kuwafata wale watu walioko pale, wakawafata nyie huku ambao mmeanzisha zizi jipya? Unafikiri ni kwa nini?
Yaani mimi sijaelewa, kwa sababu sisi tulipoambiwa tubaki haya maeneo kwamba ni maeneo yetu ya malisho, na ndio maana ukipita hata huko mbele kuna mazizi mapya, kwa maana haya maeneo
Mliambiwa na nani mbaki huku?
tuliambiwa na serikali baada ya kupita mchoro wakasema tusihame, tusubiri utaratibu mwingine unaoendelea.
Serikali nani alisema?
Serikali
Kiongozi yupi? Yaani ukitutajia sisi tutajua.
kipindi kile cha mchakato ule wa mchoro, mkuu wa wilaya alikuja pale akaa amezungumza hivyo, baada ya kwamba tunavyopita na ile michoro, kwa hiyo tutanani mbaki huko kwenye makazi, hatimaye taratibu zingine zifuate.
Tutafanyaje? Kwani mliambiwa mlime au mwanzishe mazizi?
Sisi tumebaki humu, sisi ni wafugaji, na ndio maana nimesema tulitoka kule.
Wewe unalima wapi?
Nani mimi nalima huko kwenye maeneo ya kilimo.
Kwa kule unalima huku unakuja kufuga.
Kule ni shamba na huku yani ni mifugo hiyo nilionayo ndio nani tunaishi kwa mifugo na kilimo.
Kwani tamko la serikali wakati tunalitoa, tulisema kwamba kuna maeneo ambayo wanatakiwa wananchi waendelee kulima wakati wanasubiri fidia, si ndio hivyo?
Ndio. Sawa.
Sasa hatukusema kwamba wekeni mifugo, umeelewa?
Ila sasa
Nisikilize kwanza, hili si zizi jipya.
ndio.
Wewe unafikiri TANAPA hawana akili? Wamefika hapa wamewaondoa hapa kwa sababu ni zizi bichi kabisa. Jamani, si mnashuhudia hii miti? Ndio maana tunasemaga kesi ya shamba ishie shamba. Tukikaa huko kwenye ofisi zetu huko, tukisema tufanye maamuzi bila kufika site, tutaumiza watu. Ndio maana mimi nikasema lazima nifike mpaka eneo la tukio, nijiridhishe hilo zizi ni la zamani au jipya. Tumefika hapa, kila mmoja ameangalia hii miti imekatwa juzi tu na watu wameanzisha zizi jipya. Kwa nini maeneo mengine, kwa mfano Kule Mnazi kule hakuna wafugaji kule, si wapo? Na tumewaacha kwa makusudi, kwa sababu serikali haijaweka mpango, kwa sababu tunaanza kuwaorozesha kwanza na kufanya tathmini ili tuweze kuwalipa fidia. Lakini hili mliolianzisha hapa ni jipya, na hayupo mtu anayekuruhusu wewe uanzishe tena kambi hapa. Na kilichokuwa kinaendelea hapa, unajenga na kibanda. Ukishajenga kibanda ukimaliza, unaanzisha tena sekeseke lingine hapa la kusema kwamba ulipe fidia. Hivi ndio vitu ambavyo tunavyosema hivi ni tegesha. Kwamba wewe unajua kasani kwamba tulishatoa maelekezo, tulisema Ruhanga, Madundas, Kilambo, kijiji kingine ni Yala, Mpunga Mmoja. Tukasema kwamba watu waendelee na shughuli zao, walime wakati serikali inaendelea kufanya nini? Tathmini. Baadaye muda ukifika, GN mpya ikitangazwa, tutasema sasa mlioko humu ndani, wale ambao wenye maendelezo yale kwa mujibu wa sheria ambao wanapaswa kulipa fidia, tulipo fidia. Lakini hatukusema mje muanzishe mazizi mengine huku ndani ya hifadhi. Kutoka pale tulipotoka kwenye ule mpaka pale mpaka tunafikia huku ndani ni kilomita 7. Mifugo tulishaitoa kwenye kule Ihefu. Na hapa ni jirani na Ihefu. Unapozungumzia Ihefu ni hapo. Ndiyo, ni ardhi yote oevu hii. Si umeona hii chepechepe? Na huu mto Ruasi huko hapo chini, si mnazi hapo? Najua mimi sio kama mimi nimefika hapa. Sikiliza niwaambieni. Leo sio siku ya kwanza mimi kufika hapa. Mimi nimeshazunguka huo mto Ruaha huo. Nimesharuka kwa ndege, nimeshatembea kwa miguu, nimetembea kwa magari. Sawa? Issue tunayosema ni kwamba hatutaki maendelezo kwenye maeneo ambayo tumeyatenga kwa ajili ya hifadhi. Kesho na kesho kutwa mje mtuambie tunataka fidia maeneo ambayo nyinyi mnayaanzisha tena upya. Mimi ninachotaka kusema, maelekezo yangu ni kama yafuatayo. Cha kwanza, tutachukua hatua kwa wale askari ambao wametenda haya makosa. La pili, hatuhitaji maendelezo yoyote huku ndani ya misitu. Huku sisi tunahitaji sasa hivi uoto urudi kama zamani. Lakini jambo la tatu, tunahitaji mashirikiano kati ya wafugaji, Chama cha Mapinduzi, serikali kwa ujumla na uongozi wa kata hii. Ndio tunawapenda sana wafugaji, tunataka nyama. Hayupo mtu asiyekula nyama hapa, ni wachache sana. Kila mmoja anahitaji kitoweo, anahitaji nini. Lakini tunahitaji wafugaji mrudi pale. Huku ndani ukianzisha zizi, sisi tutakukamata. Tutakuchukulia hatua. Hayo ndio maelekezo. Kwa sababu mmeona hii, huu ni ukataji wa miti mmeufanya. Maana yake tumesema msiendeleze, nyinyi mmeendeleza. Na niwaagizeni TANAPA, hata kama tutachukua hatua kwa askari ambao tumewachukulia hatua, mkimkuta mtu mwingine huko ambaye anakuja tena anafanya vitu vya ajabu, ni kumkamata, msimpige, pelekeni polisi, tutamfungulia kesi, apelekwe mahakamani. Na wakati wowote sasa hivi tunatangaza GN mpya. Na GN mpya tukitangaza ndo kabisa hatutaruhusu mtu yote kuingia huku ndani. Tusidanganyane. Hili eneo sio kama tunatunza mimi kama mkuu wa mkoa ndo na eti mimi ndo nina kiherehere sana cha kulitunza hili eneo. Ni kwa maslahi ya nchi.